Hello, karibu katika channel yetu ya Elimika. Leo tumewaletea video nyingine. Katika video hii nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia AI kuweza kutengeneza theme ama template ya blog yako na kuweza kuitumia bila shida yoyote. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, basi hakikisha hausahau kusubscribe na kuwasha alama kengele ili kuweza kupata update nyingine zinazohusu blogging. Hapa tumekwenda katika mfumo ama tumekwenda katika domain ya Blogger kuweza kutengeneza subdomain yetu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, basi utakwenda Google utaandika blogger.com kama inavyosomeka hapo juu, na kisha uta sign in kwa kutumia email yako. Mimi tayari nimesha sign in hapo, na baada ya kusign in basi itakuleta katika upande kama huu. Ukifika hapa utachagua jina la blog yako, labda mimi ninaita Ajira Zote. Kwa hiyo hii ndio blog yangu. Kwa hiyo baada ya kuandika Ajira Zote kama jina la blog yangu nitabonyeza next. Baada ya hapo utachagua address, ili address hii ikiwa na maana kwamba endapo utatuma linki ya address yako, basi watumiaji wanaweza wakaingia katika blog yako. Kwa hiyo utachagua address kulingana na mfanano. Mara nyingi tunafananisha address pamoja na jina tulilochagua kule. Kwa hiyo utaandika Ajira Zote. Baada ya hapo utaicheki kama itakuwa available. Kama not available, basi hapo tambua kwamba ishawahi kutumika address yenye jina kama hilo. Sasa hapo tutaweza kuongezea karakta yote, labda ni moja, ili kuweza kuipata unique ambayo haijawahi kutumika. Ikishakuwa hivyo kama tunavyoona hapo, this blog address is available, basi utaweza kuendelea. Utabonyeza next, kisha display name, basi unaweza kurudia lile Ajira Zote. Haya, kwa hiyo baada ya hapo uta finish, utasubiri iweze kuchakata na iweze kumaliza. Kama tunavyoona blog yetu tayari tumeshaitengeneza, ambayo tukienda katika view blog tunaiona muonekano wake ndio huu, hatujaweka template yetu. Sasa lengo ni kukuonyesha jinsi gani unaweza kutumia AI kuweza kupata theme. Mimi nimejaribu kutumia AI ya Gemini. Nimemwomba nitengenezee theme kulingana na mahitaji yangu. Baada ya kunipa kodi kama tulivyoziona kodi zetu hizi, nimezikopi. Baada ya kukopi, unakuja katika kipengele cha theme hiki hapo. Baada ya kufika hapo, utabonyeza theme, utakuja kubonyeza hapo katika kamshale, tutakuja edit HTML. Baada ya kufika hapa, tutakwenda kuchange desktop site ama desktop mode. Baada ya kufanya hivyo, utaweza kucopy, uta select all, kisha utafuta na kupaste zile kodi zako kutoka katika app ya Gemini. Kwa hiyo baada ya kuzipaste, utajaribu kusave. Kama tunavyoona imeleta error. Kwa hiyo kama imeleta error, basi hakikisha hii error unakwenda kule katika app yetu ya Gemini ambapo tuliomba zile kodi. Tutasema kwamba labda solve error ya copy. Kwa hiyo baada ya hapo utasubiri iweze kuweza kukufafanua vizuri na kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo itakupa kodi nyingine. Utaweza kuikopi hii kodi na then utarudi tena uta select all, utaipaste ile kodi yako mpya, alafu baada ya hapo utajaribu tena kusave. Tunaona imekubali kusave. Kwa hiyo baada ya hapo utarudi nyuma, turudi katika mode yetu ya kawaida. Baada ya hapo tutakwenda ku view blog.
Utaiona hivi. Ukishaiona hivi, basi ile tayari imeshaingia. Tutarudi tena kwenye theme yetu, tutakuja hapa, tutachagua hii mobile setting, kisha tutakwenda kuchagua hii desktop, utasave. Baada ya kufanya update, utarudi tena kwenye view blog, utaona muonekano wa blog yako imeshindwa kuweza kuinterpret blog, kodi zetu zile zitakuwa zina shida. Haya, utakuja hapo utasema kwamba ipe kodi nyingine ambazo hazina error yoyote, labda tunasema ni hivyo. Utasubiri yenyewe itaanza kutengeneza vizuri kodi. Utakapomaliza utaikopi, utakuja hapo kwenye edit HTML, uta change to desktop site, uta select all, uta paste kodi zako, utapandisha, utakuja kubonyeza hii button ya save kuweza kuupdate kodi zako mpya. Imeleta error, inasababishwa na nini? Na hiyo intro copy. Yeah, tunasema ni intro copy error. Tutaweza kusubiri iweze kurekebisha tena. Utajaribu hivi mara kwa mara, kwa sababu mara nyingi inaweza ikawa inakupa kodi ambazo sio 100% zinakuwa zipo zimepangiliwa kulingana na mfumo huu wa Blogger. Kwa kuna baadhi ya codes hazikubaliwi na mfumo wa Blogger, kwa hiyo utakuwa unaweza kucommand. Hapo tunaona tayari imeshakuwa updated, imekubali kuingia. Twende tukaangalie kule kama theme yetu inasoma vizuri. Naona hapa tayari theme yetu imesoma. Haya, tunajaribu kuweza kuposti, kutengeneza posti mojawapo, labda tuone kutakuwa na muonekano gani. Labda posti yetu tutakopia maneno, tutaandika ajira mpya, then nita publish, kisha nitarudi tena kuangalia kwenye theme, je, tunaiona? Kwa hiyo hapo tunaona kwamba posti zetu zitakuwa zinajipangilia katika mtindo huu wa list kama hivyo. Kwa hiyo nitakapokuja kuposti posti nyingine, sorry, yes, sawa. Mfano hii ni posti nyingine nitakapokuja kuijaribu kuposti nayo hii, nikisema labda ajira zote, tasubiria ende na hii ambayo hatujaifanyia chochote nayo tuipost. Ajira mpya leo, hiyo ndio title yetu. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kuangalia katika theme yangu zitakuwa zimejipangilia vipi. Tunaona hapa hazijafunguka. Okay, tuna view blog. Haya, kama tunavyoziona zimefunguka katika mtindo huu, lakini kuna changamoto ambayo nimeiona. Mfano ukibonyeza title ya posti inafunguka ile ile title ya post, lakini hatuoni content. Sasa ukishajua tatizo kama hilo, utarudi tena katika AI yako, utaicommand kwamba wezesha content kufunguka kwenye kadi ya Ya blog title fulani, labda tunasema ni hivi, alafu unaweza ku comment kama hivyo, tunasubiri. Haya, kwa hiyo hapo inasema kwamba tayari imerekebisha. Utarudi tena, utakwenda katika theme. Baada ya hapo utarekebisha kodi zako. Kwa hiyo nita select, nitaweka zile kodi mpya, alafu baada ya hapo nita save. Ikiwa tayari imekubali, utarudi huku uta refresh. Haya, baada ya kurefresh tunaona muundo wa pili umeongeza size japokuwa tuja comment. Tutajaribu kubonyeza title ya post ya kwanza tuone kama itafungua content. Kama tunavyoona tumebonyeza title imefungua content. Tutabonyeza ya pili nayo tunaona pia imefungua content ambayo ni fupi. Ya tatu nayo tayari imefungua content. Kwa hiyo hii ni video tu na kueleza kwa kifupi kwamba unaweza ukatumia AI mbalimbali kuweza kukupa kodi za theme ambayo unahitaji kulingana na aina ya blog ambayo unataka kuanzisha. Lakini mara nyingi kwa hizi ambazo ziko simple, lakini kama unahitaji kodi kwa blog ama theme ambazo ziko complex sana, basi inahitaji kuwa na elimu zaidi ya hii ambayo nimekuonyesha hapo. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea website yetu, sorry, channel yetu hii ya Elimu Chap, basi hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tu tutakapofanya update ya video nyingine zinazohusu blogging.